Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Marrakesh uliopo Morocco, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Wydad Casablanca dhidi ya Simba, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 1-0, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Wydad Casablanca waliweza kupata mkwaju wa penati dakika ya 40, lakini golikipa Ayoublakred akaweza kuisevu penati hiyo na kuweza kuiokoa klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 3, basi mchezaji Zakaria Drau akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Wydad Casablanca bao la ushindi, na bao hilo likaweza kuiangamiza klabu ya soka ya Simba kushindwa kuondoka na alama yoyote katika uwanja wa Marrakesh nchini Morocco, ambapo tunashuhudia mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona katika msimamo wa kundi B klabu ya soka inayoongoza ni ASEC Mimosas katika mechi tatu walizocheza wana alama 7, huku Jwaneng Galaxy wakiwa katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo mitatu wana alama 4. Lakini Wydad mara baada ya kuifunga Simba unakuwa ni mchezo wao wa kwanza kupata ushindi katika mechi tatu walizocheza, basi wana alama 3, huku mnyama Simba akiburuza mkia katika kundi B ambapo wamecheza michezo mitatu akiwa na alama 2. Kumbukwe Simba tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa watakwenda kurudiana dhidi ya Wydad Casablanca, huku ASEC Mimosas kwa upande mwingine wakiwa Ivory Coast wakiwaalika Jwaneng Galaxy. Kwa tunashuhudia klabu ya soka ya Simba kwa sasa wana kibarua kizito, ambapo tunashuhudia wanahitaji kupata ushindi katika mechi zao tatu ambazo zimeweza kusalia katika hili kundi B ambalo linaonekana kuwa gumu kweli kweli kwa jinsi ambavyo vilabu vinatoa ushindani. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo wa Simba na Wydad Casablanca kumalizika, basi kwa upande mwingine kuna baadhi ya matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, ambapo tunashuhudia Wydad waliweza kupata mkwaju wa penati katika dakika ya 39, ambapo mkwaju huu uliweza kupigwa na Yaja Brand, lakini golikipa Ayoublakred aliweza kuicheza penati hiyo. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia tukio la penati lilikuwaje? Basi ni kwamba mchezaji Kibu Dennis aliweza kumchezea mchezaji Saidine wa klabu ya soka Wydad Casablanca rafu ndani ya box, na mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati. Lakini tunashuhudia ilikuwa ni penati ambayo kwa upande mwingine Simba waliweza kujitahidi kucheza, lakini ndio hivyo, mwamuzi wa kati aliweza kuamuru iwe mkwaju wa penati kutokana na jinsi ambavyo Kibu Dennis aliweza kumwingilia mchezaji wa klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Lakini tukio jingine tata ambalo limeweza kujitokeza ni kuhusiana na dakika ambazo ziliweza kuongezwa katika mchezo wa Simba, ambapo dakika ziliongezwa 3, lakini mpira wa Simba umeweza kuchezwa mpaka dakika ya 97, na Simba tunashuhudia kwa upande mwingine waliweza kufungwa bao katika dakika ya 5 katika zile ambazo zilikuwa zimeongezwa 3 tayari zilikuwa zimeshapita. Kwa hiyo hapa kunaonekana kuna mazingira fulani ambayo yameweza kutengenezwa ili Wydad Casablanca waweze kushindwa kutoka kwa refari wa Afrika Kusini Abongile, ambaye kwa upande mwingine refari huyu huenda CAF wakaenda kumchunguza kwa kile ambacho ameweza kukifanya katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, kwa sababu ukiangalia kwa nini ashindwe kumaliza mpira wakati zimeshaisha dakika 3 ambazo walikuwa wameongezwa, na ukiangalia Wydad waliweza kupewa faulo 15 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunashuhudia ni mchezo ambao ulikuwa na matukio ya aina yake, lakini Simba ndio hivyo wameweza kucheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwa, ukiangalia wachezaji wameweza kujituma kuipambania klabu ya soka ya Simba. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kwa matukio ya tata ambayo ameweza kujitokeza hususan Simba wakifungwa goli katika dakika za lala salama, nini maoni, nini mtazamo kuhusiana na refari ambaye aliuchezesha mchezo huu wa Abongile wa Afrika ya Kusini? Emshuka eneo la comment hapo ka comment, kwa sababu CAF watakwenda kuchunguza tu matukio ya tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Asante, bye bye.